Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaitwa nani?
Charles Mathias.
Charles Mathias. Unasoma?
Nasoma chekechea.
Unasoma chekechea?
Ndio.
Ah, unajua kuhesabu?
Ndio.
Ah, unahesabu gani tena zingine unajua?
Na 80,000 ongeza 80,000 yote najua.
Yote unajua.
Mwana HAS_BILLION, natambua unatambua ya kwamba Dar es Salaam, lakini pia nje ya Dar es Salaam, kuanzia maeneo ya mikoa mingine pia ambayo inapatikana nchini Tanzania, hata nje kabisa mipaka ya Tanzania kuna watoto wengi wenye vipaji vya ajabu. Sasa mimi video unaoitazama ni video ya mtoto ambaye ningesema na hesabu kwa umri wa miaka kwa haraka haraka, nadhani huyu mtoto yuko chini ya umri wa miaka 7. Kama sio chini ya umri wa miaka 7, basi tuweke wazi tu ya kwamba anaweza akawa yuko chini ya umri wa miaka ipatayo 10. Bado ni mdogo sana na nimefurahia. Nimetazama hii video kwa zaidi ya mara moja kuweza kumtazama na kujaribu kuona ni kitu gani ambacho is too special. Nikagundua huyu ni mtoto ambaye amejaliwa kuwa na uelewa mkubwa sana akilini mwake, lakini pia kama tunavyotambua ya kwamba ni sehemu ya watoto ambao wakizungumza unajua kabisa he is unique, yani uwezo wake kabisa unajieleza kwamba ni mtoto ambaye amejaliwa kuwa na uwezo wa kipekee. Sasa nimepata time kwanza kabisa kusikiliza namna ambavyo watu wamezungumza mara baada ya Soudy Brown kuweza kuiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nikasema pia hii haina budi kumfikia mwana HAS_BILLION kwa sababu ndo mtu pekee ambaye hana budi kutambua yale ambayo yanaendelea. Sasa kwa upande wa Soudy Brown aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tangazo, tangazo, tangazo. Mwenye kumfahamu na kufahamu mawasiliano ya wazazi wa huyu mtoto anayefahamika kwa jina la Charles Mathias ama Charles Mathias, tafadhali naomba anicheki DM, kwani tangu nimeposti video yake leo asubuhi nimepokea simu nyingi sana na meseji za wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania ambao wanataka kujitolea kumshika mkono mtoto huyu kwa kumpa zawadi ya fedha na kumfadhili kielimu. Hakika nimeona nisiikalie riziki ya mtoto Charles Mathias ama Charles Mathias kwa kutafuta mawasiliano yake ili zawadi zimfikie moja kwa moja. Na kama unamfahamu tafadhali mawasiliano yake slide me ama ni DM kwa kutumia WhatsApp namba yangu. Hakika nikisema nimesema na siwezi tena kufuta. Joh Makini aka Mwamba wa Kaskazini akajitokeza akasema safi sana buda. Lakini pia Sara Mgeni akasema Joh Makini, hakika hili ni jambo kubwa sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza, nadhani kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho mtoto anakizungumza, basi 100% nao pia wanaweza kusimama na kutoa maoni yake. Nimecheka sana kwa sababu maoni mengi ni ya watu ambao wamejitokeza kuweza kufurahia kile ambacho kimejitokeza. Nikasema okay. Hatuna budi pia kugisogeza kwa mwana HAS_BILLION. Kuna mtu wangu anaitwa Stanley David 498 anakwambia hapo hakuna mwanafunzi, huyo ni mfanyabiashara tu. Eti hakuna mwanafunzi, huyo ni mfanyabiashara. Lakini pia kuna mrembo wangu anaitwa Lamia akaja akacheka kwanza, akacheka sana kwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Stanley, na ikawa ni sehemu mojawapo ya story pia ambayo nimeisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kuna mtu anaitwa Chinga Eliza, mrembo huyu amekuja akacheka sana, lakini pia akasema hata biashara inatakiwa elimu pia. Kwa hiyo huyo mtoto hata kama ana akili ya biashara, bado akili ya mambo mengine yanahitaji elimu vile vile. Kwa hiyo akawa ameandika hivyo na mimi nikaipata nikasema okay, fresh kabisa. Luciana Ruge amekuja akasema hivi: mimi ndiyo mzazi wa mtoto huyu, yaani mwanangu amenisumbua sana katika kumlea. Hizo pesa mtatuma kwa njia gani? Bwana Jessica kaja hapa kamtaga asema kwa kweli dai haki ya mwanao maana sio kawaida. Rusia akasema wakininyima naenda Kwenye haki za mama pamoja na mtoto. Huyu ni mrembo ambaye amejitokeza kwa ajili ya kutania. By the way, sijui kama ni mzazi halisi kwa sababu nimejaribu kusoma komenti zake nikajikuta tu ninacheka. Yeah, lakini pia nimepata time ya kuweza kuangalia baadhi ya vitu ambavyo ameshaviposti kwenye akaunti yake, nikaona 100% anaweza sio mamake mzazi, kwa sababu anaonekana huyu ni maisha matamu matamu, maisha ya bata, na yule mtoto anaishi kijijini, kwa hiyo hivyo. Lakini pia nimejaribu kuweza kutazama namna ambavyo CHARLESMATHIAS ameweza kujitokeza. Nikatazama pia kwenye mtandao wa Instagram, watu hawakaushagi, yani hawanaga kuvunga kabisa. Kumekuwa kuna akaunti nyingi kibao, akaunti zimefunguliwa moja kwa moja, watu wamejitokeza na kuweza kuachia pia akaunti zao binafsi kwa jina hilo. Lakini bahati mbaya ni kwamba karibia kila akaunti ambayo imefunguliwa ina video moja tu ya CHARLESMATHIAS ambayo ndio hii ambayo tunaitazama mimi na wewe, lakini pia nimeisogeza kwa ajili yako. Sasa unaambiwa bwana, kwa nchini kwetu especially tunazungumzia pale ambapo tunakuwa tunapafahamu ya watu wana vipaji vingi mno, watu wana talent zao, watu wana namna ambavyo wamejaliwa kuwa na vipaji vyao. Mimi nikasema sina budi kuweza kuvisogeza hivi vipaji kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION, pia kuweza kutambua kipaji ambacho wenzake wanacho. Kwa hiyo kuanzia leo, kama unajua kwamba una kipaji, mwanao ana kipaji kikubwa, na pia unaweza ukashare na wana HAS_BILLION, sema na mimi tu kwa njia ya comment, na nitahakikisha kwamba kipaji chako nakisogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Niambie kwa njia ya comment, then na mimi pia nitahakikisha kwamba nachukua kile ambacho mnisogezea. Lakini pia unaweza kututumia straight hapo kutumia namba yetu ambayo huwa ndo namba ya ofisi 0738 then 4678 64. WhatsApp pale, ukitu WhatsApp tutumie kipaji chako kwanza tukione. Maana watu hawakawii. Yeah, faster sana ukuta mtu ameshakuonesha kipaji ambacho ni cha mtoto mwingine pia. Kwa hiyo kama mwanao unahisi ana kipaji cha ajabu, kipaji cha kipekee, sisi tuandikie kwa njia ya message kupitia hiyo namba, lakini pia achia mawasiliano yako hapa. Kikubwa zaidi, ili kuwa rahisi, njoo kwa upande wa WhatsApp, sema itatoa rahisi kwa upande wetu sisi kama utafanya hivyo, na itakuwa rahisi pia kwa mwana HAS_BILLION kuweza kuona kipaji ambacho umeweza kuwa nacho. Nimepata pia comment za Mdachi, anasema hivi: safi sana, mtafute umpate, ukishampata utujuze hapa nijue nitafanyaje. Sawa, Mdachi JR_TZ amesema hivyo, na ameweza kumwambia pia Soudy Brown kama atapata nafasi hiyo basi aweze kufanya hivyo. Nimepata pia nafasi ya kuweza kuona baadhi ya watu ambao wamejitolea kuweza kuhitaji kufanikisha pia hili. Kuna mrembo anaitwa Rose Irene 2012 anasema hivi: huyo mtoto anapatikana Morogoro vijijini na ni katika kijiji cha Mgeta, kupitia Nyandira mpaka unafika kijijini kwao kunaitwa Nyingwa. Nyingwa, of course kinaitwa Nyingwa. Huyo mtoto anapatikana Morogoro vijijini Mgeta, kupitia Nyandira mpaka unafika kijijini kwao kunaitwa Nyingwa. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ameweza kutudirect ya kwamba huyu mtoto anapatikana sehemu gani, lakini pia akapata baadhi ya replies za watu ambao wamejitokeza kuweza pia kuachia replies zao. Kwa mfano Aaron amejitokeza akasema wazazi wake unawajua, lakini kwa bahati mbaya hajapata replies. Na Arukinga alikuja akasema huyo anasoma chekechea, nikajua tu ni Mkude Simba. Kuna mtu amekuja akareply, of course ni mrembo Rose Irene, amekuja akareply kwa Alukinga akamwambia hapana mpaka hapana mpenzi, lakini kama ni mtu mwenyewe kutaka kumsaidia ni rahisi kwenda, unafika hapo japo barabara ya kule sio rafiki sana. Lakini pia kuna mtu alikuja akasema njia rahisi hii ya kupitia njia rahisi ni kupitia Msalabani Matombo, maana Nyingwa ipo kata ya Kibungo Juu. Sasa hawa ni watu ambao wanafahamu eneo ambapo huyu mtoto anapatikana, na ningesema pia mimi sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia kama unatambua kwamba kuna mtoto ambaye ana kipaji cha hali ya juu ama ana tatizo, ana jambo lolote ambalo linahitaji kuwafikia Watanzania, kazi yangu mimi nitahakikisha kwamba pia tunamfikia huyo mtoto. Unachotakiwa kufanya tu kwa upande wako ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingi ambazo tutakuwa tunazileta Kwa ajili yako. Of course, kwa upande wangu mimi sina budi kuwaaga na tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kuwasogezea pia update nyingine ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Have a good time, Mwana HAS_BILLION.
Unaitwa nani?
CHARLESMATHIAS.
CHARLESMATHIAS.
Ndio.
Unasoma?
Nasoma chekechea.
Unasoma chekechea?
Ndio.
Ah, unajua kuhesabu?
Ndio.
Ah, una hesabu gani tena zingine unajua?
Na 80,000 ni yote najua.
Yote unajua.
Ndio.
Ah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.